So okay, matumaini yangu naendelea vizuri, jambo la kumshukuru Mungu. Sasa leo tumekutana hapa kwenye episode yetu ya 7 ambapo tunaendelea na zile sheria za first inversion. Sheria inasemaje? Inasema it is advantageous to use first inversion because it avoids stationary. Yani anakupa umuhimu wa kutumia first inversion. Kwa nini tunatumia? Kwa nini sio tunatumia root kila siku eh? Kwa sababu amesema ina avoid ile boredom, kule kuboeka. Stationary bass, yani bass iliyokaa tu sehemu moja yani. Unakuta unatumia do do mara so so so. Sasa unakuta mtu anakuja vipi? Kwa hiyo hapa. Umeona ilivyokuwa nzuri. Hapa kwanza nimekupa mfano eh. Do akaenda akaingia mi haraka haraka hapo first inversion. Umeona akapanda tena, so yani anabadilisha badilisha. Umeona sasa kazi ya hii mi hapa. Hii mi imesaidia. Kidogo bass inaonekana nzuri. Lakini ukija hapa amekwambia this is better than this. Kwa nini? Huku umeona do do so. Yani kwa wale watu wanaochezaga walikuwa wanajifunza zamani mziki kabla hawajafika viwango vya mbali, mkiwa mnacheza msha experience hichi kitu cha kucheza, unakuta unacheza wimbo kama hii ni Eucharist au nini kwa kutumia root position pekee. Sometimes wewe mwenyewe unachoka, mbona nacheza pedal ni do so nafaa kwa nini? Sasa sababu ndo kama hizi. Kwa hiyo ni vizuri kutumia ya inversion ili at least kuondoa ile base iliyokaa sehemu moja. Umuhimu wa pili anasema it also avoids monotony in the bass. Monotony ile kukaa sana bass sehemu moja au kurudia rudia. Kama huku umeona do akaenda so akaja mi akaenda so akaja do akaja t, hapa amechanganya. Umeona alivyochanganya bass ni nzuri kuliko hii ambayo ni do so do so eh? Tunaona imekuwaje. Kwa hiyo hii ni mambo ya root pekee. Hapo ukichanganya melody ni hiyo hiyo moja, lakini at least inapendeza eh? Kwa sababu ya kubadilisha badilisha harmony na nini. Kwa hiyo hizo ndo nini faida za kutumia first inversion. Lakini pia akatuambia point of note, avoid the following chord progression. Chord progression ni mfuatano. Kivipi? Amekwambia V B, V B ni nini? Chord 5 first inversion ile nota yake kwenda kwenye chord 4 root. Kivipi? Tuangalie sasa kwenye karatasi. Akamwambia kwanza ni Diabolus in Musica. Hili neno la Kilatini linamaanisha nini? Devil in music. Yeah. Devil in music. Kwa nini anasema devil ni kama shetani, shetani ndani ya muziki? Kwa nini ukifanya progression hii inakuwa ni sauti ya shetani ndani ya muziki? Inalia vibaya kivipi? Tuangalie hapa. VB kwenda V1. VB ni nini? So tire ni T. T kwenda nini? Kwa hapa ni T kwenda fa. Maana ni fa la do fa. C kutoka C kupanda fa ya juu. Si fa ukiwa unaimba ni mbaya. Fa ukiwa unaelekea T, fa yani kwenda juu, lakini fa kurukia T ya juu ni mbaya. Yaani wewe unatengeneza melody usikie kichwa kitoa ukiwa unafanya harmony. Lakini fa ikirudi C ikaishia do, fa si do ni nzuri, haina shida. Lakini za kwenda mbele ni mbaya. Try to understand, za kwenda mbele. Kwa hiyo hata ukiwa na T ukaja kwenye fa ya chini C, C ukaja kwenye fa, afu labda ukaenda so C fa so, pia haina shida sana. Lakini fa kuja T kwenda do, fa ukashuka T ya chini, tukiwa kwenye nane nikuonyesha vizuri zaidi. T ya chini kwenda do, fa si do ni nzuri. Ila fa ukapandisha T ya juu, fa si ni mbaya. T kwenda fa ya kule juu, si do re mi fa kwenda si kwenda fa ni mbaya. Kwa point yangu ni hizi nota zote zikianza kwenda mbele, kutafuta za mbele yake ni mbaya. Kwa hiyo hapa hii kusema kwenda na kurudi, hapa pia ni kosa la kiuandishi. Huu mshale ni wa kwenda tu. Si fa au fa si. Diabolus in music, devil in music, shetani ndani ya muziki. Nadhani hiyo progression kwa mnao harmonize muwe makini. Au ukiwa unaandika melody zako fa si hapana. Other rules guiding harmonization. Sheria nyingine zinazo guide harmonization sasa, yote kwa ujumla root na primary hapa. Primary triads, root pamoja na first inversion. Sheria zingine ni kama zipi sasa? Sasa hizi ni sheria tunazozichambua taratibu. Avoid consecutive unisons. Consecutive unisons. Unison ni whereby nota zinashare sauti kama hapa. So anashare sauti ya pili na ya kwanza. So kwenda la, hii ni mbaya. Sijui kanikia unison mbili afu zikikaa sehemu moja so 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 ni sawa. Ikifanya move hivi tunasema hilo ni kosa la kiufundi, kuwa makini. Sasa avoid consecutive unison. Consecutive yani zisiende, yani itoke so iende la kwa mfuatano hivyo ni mbaya. Perfect fifth. Fifth ni nini? Do mpaka so. Unajua nikisema fifth mtu anaweza asinielewe. Do mpaka so hii ni tano. Re mpaka la ni tano, si ndio?
Mi mpaka ti, do, fa mpaka do, so mpaka re, si ndio? La mpaka mi, hapa ni ti mpaka fa, kitu kama hicho, do mpaka so tena. Hizi ndo tano tano, perfect fifth tunaongelea. Ni mbaya kivipi sasa? Yaani kivipi mtu anaweza kusema, mtu anachanganyikiwa kivipi sasa hiyo consecutive? Yaani anamaanisha consecutive in any of the two parts. Umeona? Consecutive unison perfect fifth octaves, do do mpaka do, re mpaka re huko ya juu, between any two parts. Najua hii inakuwa ngumu kidogo kuelewa. Kati ya ikiwa labda sauti ya kwanza ipo do na sauti ya pili, labda tuseme sauti ya nne iko do, alafu sauti ya kwanza kule juu iko so, hiyo ni tano tayari. Sasa ile so ya sauti ya kwanza ikienda la na hii do ya bass ikaenda re, hiyo ni consecutive fifth umetengeneza, yani between any two parts. This is because they don't match with the style of Western modern music. Kwa hiyo this is because hazimatch na style ya Western music huwa wazungu. Sasa unajua mtu ataniuliza, consecutive kwani madhara yake ni nini? Consecutive hailii vibaya. Ndio maana hata kuna watunzi wakubwa na majina makubwa huko Afrika Mashariki na sehemu nyingine za dunia unakuta hizo consecutive wao hizo sheria za consecutive wanavunja, wanaziweka. Sasa madhara yake ni consecutive sio kwamba inalia vibaya, hailii vibaya, ila madhara yake mziki una sound weak. Mziki una sound nini? Una sound weak, unaonekana una ile, niseme nini? Hauwi na ule mzito kama unavyoona nyimbo za kina Mgando, Siote Makwe, kuna uzito fulani hivi unakuwepo. Kwa mziki una sound weak. Nitakuonyesha weak kivipi na ni kwa nini. Kwa sababu hizi tutakuja kwenye topic ya interval, tutakuja kugundua mambo ya nini, kwa nini inaitwa perfect, kwa nini inaitwa major, kwa nini yani hii interval ni major, hii ni perfect. Tutakuja kujua kwa nini. Sijui major ukishuka ukifall by step unatengeneza minus hivyo. Tutakuja kusoma. Lakini kwa sasa hivi cram kwanza, at least kwanza octave, consecutive octaves, perfect fifth and unisons haziruhusiwi between any parts. Tuangalie kwa mfano ndo utanielewa zaidi. Umeona hapa? Hapa tuna do. Hapa tuna fa na tuna do. Si ndio? Tuna so, ni kuongelea funguo C na re. Hii fa mpaka do, hiyo ni tano. Sahihi kabisa. Lakini kosa lake ni nini? Alivyo move consecutively, akatoka hapa akaenda hapa. Fa ikaenda so, do ikaenda re. Akatengeneza nini? Perfect fifth zika move kwa wakati mmoja. Hapo sasa mtu anaona kabisa tunachukua ile ni muziki una sound weak. Kuna mtu anayesikiliza kwa mbali anaweza kasikia kama umecheza sauti tatu au hata mbili. Kwa sababu hizi ni perfect. Lakini angalia, ndio maana nakwambia hapa mtu atasikia sauti tatu lakini atasikia mbili. Kwa nini atasikia mbili? Huku juu kwenye sauti ya pili kuna do, kuna nani, kuna fa, na huku chini kuna fa tena. Umeona? Fa ikaenda so, huku fa nayo ikaenda so. Umeona vitu vinavyoharibika? Kwa hiyo inayo ni consecutive eighth. Kwa hiyo hilo ni kosa. Huko ndo akaandika kabisa bad. Yaani Western music haisupport hicho kitu. Lakini ukija kwenye mambo ya African melodies, African harmonization na vitu vingine kama hivyo, yani naangalia muziki wa Afrika kwa ujumla, ukuta mtu amepanga hizo nyimbo akaweka hivyo. Usianze kumclaim kwamba hajui muziki. Unamjaji mtu kwa kutumia Western style wakati ametumia African style kutunga. Kwa hiyo tuwe makini pia hapo. Kwa hiyo ni makosa yanayojitokeza kwenye wale wanaofuata harmony za Western style hizo za wazungu. Angalia hapa tena, fa ikaenda so, huku fa imeenda so. Hiyo ni octave. Kwa hiyo ni mbaya sauti. Kwa hiyo kuna consecutive eighth kati ya sauti ya nne na sauti ya pili. Lakini kuna consecutive fifth kati ya sauti ya kwanza na ya pili. Watu wengi, mimi mwenyewe nilikuwa najifunza muziki nilisema, ah, mbona kama ngumu sana sitoka nizione. Lakini the more muda unaenda utaanza kuona mambo ni marahisi. Kwa hiyo nifuate taratibu kwa umakini. Huku kuna fa huku imeenda so, kuna fa huku chini imeenda so. Hata zikiwa mbali kiasi gani. Sijui kwenye kinanda iko huku juu octave ya tatu, sijui octave ya ngapi huku chini. Ukisha zimove kwa wakati mmoja, fa imeenda so, fa imeenda so. Tayari hapo ni kwamba umeshaua, tunajua hiyo ni sauti moja. Umeona? Kwa hiyo tuwe makini na hizi consecutive. Consecutive fifth hapa, huku kuna fa, huku kuna do. Hata kama zimekaa mbali, huku kuna so, huku kuna re. Consecutive fifth na umbali wake. Sisi tunachukua do tunaisogeza hapa. Tushaona tayari ni consecutive. Kwa hiyo ndio point ya consecutive. Najua mambo yatakuwa magumu, ila tutakuwa kwenye kutunga tutaenda tukizitoa taratibu taratibu ili mnielewe hizi consecutive. Naelewa mambo yake yalivyo mimi. Ndio maana nakwambia kwenye kutunga wewe vumilia hapo, najua sio wote mmeelewa. Kuna kaugumu. Lakini tukiwa tunatunga na mnatuma, tunakaguana, tunarekebishana, hapo tutazitoa. Kwa mara ya kwanza najua pia inakuwa ngumu kuelewa. Ilishai kunitokea mimi. Kwa consecutive Perfect fifth by contrary motion are forbidden. Kivipi sasa? Contrary motion are forbidden kivipi? Tuangalie hapa. Unakuta umetoka huku. Contrary motion tushaongelea ni nini kwenye episode iliyopita. Huyu alikuwa kwenye re huku ya sauti ya kwanza C, re ikashuka so. Angalia kwa makini hapa mwanzoni kulikuwa kuna do, kulikuwa kuna so, tulikuwa tuna so hapa, halafu ya sauti ya nne, halafu tulikuwa tuna re. So mpaka re jamani, hiyo ni consecutive. So mpaka re ya juu consecutive ni fifth, halafu ukatoka ile re ukaileta kwenye so, umeona, ukaishusha kwenye so, halafu hii do ukaileta mpaka kwenye so, ukatengeneza consecutive fifth. Kwa do na so, so na re umetengeneza. Kuna watu wanazipa majina sijui nini, hidden consecutives na vitu vingine watu wanaita hivyo, japokuwa tuache kusoma mambo ya hidden consecutive huko mbele sio sahihi kwa sasa. Elewa point. So mpaka re ni fifth. Hii re ikashuka kwenye so, hii so ikaenda kwenye do, akatengeneza fifth nyingine. Kwa hiyo muwe makini pia, kuna consecutive za aina hiyo zinazojificha. Lakini point of note anatuambia consecutive do not take false effect at the stagnant stationary base. Yaani hizi has take false effect kivipi? Wakati zimetulia sehemu moja hazina shida. Una do mpaka una fa mpaka do, huku una fa na la hivi. Zikikaa sehemu moja tu ukiwa unacheza hazina shida. Ni consecutive fifth zimefuatana, hazija move. Elewa. Tunaita consecutive ni kosa pale ambapo unatoka so unaenda la, kule re inaenda mi, eh? Hivyo. Do inasogea re, sauti ya nne, sauti ya tatu, ile so kule inasogea la. Hivyo zikimove. If they don't move then hatuhesabu effect yake hivyo. Point taken. Kwa hiyo hata zikiwa hivi unison sehemu moja hivi ni nzuri. Huku unafaa una do, huku unafaa una la. Hii la ikashuka hapa, hii ikashuka hapa. Hii do ikabaki hapa, ukashusha hii moja huku. Haina shida. Bado ni nzuri. Formation of consecutive is not forbidden. Umeona? Hivi. Kwa mifano tukiangalia mifano tutaelewana vizuri. Kwa point yangu ilikuwa ndio hiyo. Haya, consecutive eighth, eight, yani za octave in contrary motion between primary triads are allowed. Elewa, kwenye primary triads common realized at cadence point. Kivipi? Cadence point nitaongelea baada ya hizi episode chache hapa tutasoma mambo ya cadence. Lakini nishaelezea kidogo kwenye episode za mwanzo huko. Kivipi? Huko kwenye so ukapanda do. Huku upo kwenye do, kwenye kwa do mpaka so hiyo ni so mpaka so hiyo nini? So mpaka so hiyo ni 8 octave. Alafu ukatoka, hii ni kodi ya primary kodi 5. So si re. Hii so ikaja do, hii so ikaenda do. Hizi zinaruhusiwa. Sika tunaelewana. Hizo zinaruhusiwa. Hapo mwenyewe nimekwambia consecutive za octaves kwenye contrary between primary triads are allowed, zinaruhusiwa. Kwa hiyo uwe makini. Fa ikaenda do, hii fa hapa ikashuka do hivi. Hizi tunaruhusu. Between primary triads, elewa. Kwa hiyo utaangalia mwenyewe jinsi ilivyo hapo. Sasa point ya C sasa. Hizi ni sheria jamani, ni sheria, tuweni makini. Kwenye kutunga ukirekebishwa na kukosolewa ndio utaelewa. Sio mtu anakukosoa hizi, mtu akikukosoa akwambie akurekebishe pia ipoje. Inatakiwa kuweje. Sio unakosoa tu alafu hujui inatakiwa sahihi ni ngapi. Moja jumlisha moja jibu ni mbili, sio mbili. Ni ngapi? Sio useme sio mbili lakini sijui. Unasema sio hivi kwa sababu jibu langu ni hili. Unatoa na majibu. Kwa hiyo wale watakao nitafuta ambao nitawapa utaratibu wakati mnatunga mnitumie, tutakuwa tunarekebishana kwa njia hiyo. Ilitakiwa kuwa haitakiwa kuwa hapa, inatakiwa kuwa hapa hivyo. Point ya C inasema avoid hidden. Sasa tumoja una hidden consecutive fifth na eighth between extreme parts. Hidden consecutive fifth and eighth octave found when the extreme parts proceed by similar motion to hiyo fifth or eighth octave. Kivipi? Jua maneno yanaweza kuwa mengi yakakuchanganya, lakini mfano wa kuelewa zaidi. Hapa tuna do, huku nako tuna do. Shanaelewa? Ni kama ile kuonyesha kule tu. Sasa do ikaenda mpaka so ya juu. Shanielewa? Na do hii hapa ikapanda so hapa karibu. Hizo ni hidden consecutive. Lazima ujifunze ku avoid. Ushanielewa? Kama pointi inakuja hapa. Do hizi ni kwenye Hizi ukiangalia motion hapa, mtu anaweza kaniambia mbona kule ulituambia zinaruhusiwa? Zinaruhusiwa kwenye contrary motion nilikuwa naongelea. Hii hapa ni parallel motion jamani. Sio unaelewa? Hii ni parallel motion, similar motion ni sasa na parallel motion. Zote zinaenda hivi. Mtu mbona ulisema kule inaruhusiwa zikiruka kwenye kodi za primary? Ni kweli zinaruhusiwa, lakini hiyo point ya juu refine imesema kwenye contrary motion. Pita hivi ni pita hivi. Hii imepanda hivi similar motion. Hizi ni hidden, haziruhusiwi. Hii imetoka la ikaja so, ametumia ka first inversion. La ikaja so. La ikaja so. Huku kuna nini? Kuna fa imekimbilia nini? Fa imekimbilia kwenye re. Si ushanielewa? Hii la hapa mpaka kwenye fa. Hamna kusema kwamba ni nini? Hii haina shida kusema ni consecutive, hapana. Ni ile kwenda kuiform. Sio ushanielewa? Avoid hidden. La ikaja so, hii fa ikaja re, wametengeneza consecutive tayari. Japokuwa hapa mimi naona haija move lakini zimetengenezwa. Sio ushanielewa? Jaribu ku avoid hizo, ndo zinaitwa hidden consecutives. Unafanya move za parallel alafu unaenda kutengeneza consecutive. Tutakuja huko mbele nadhani tutaelewana vizuri zaidi. Lakini point kubwa ndio hiyo. Hidden consecutives are allowed between, kati ya wapi na wapi zinaruhusiwa? Kodi 1, ukiwa kwenye kodi 1 ukatoka kodi 1 ukaenda kwenye fa la do, do mi so ukaenda fa la do, ukaunda hicho kitu tunaruhusu, hakina shida. Ukatoka so si re ukaenda nini? Do mi so tunaruhusu. Hapa tutoka kodi 1 tukaenda kodi 5 haturuhusu hiyo kitu. Lakini ingekuwa ni 5 kwenda 1 tungeruhusu. Hapa tumetoka kodi 4 tukaenda 5. Kwa when the highest part moves step of a second the cadence chords kivipi? Umeona huku ni nzuri zote kwa sababu zimefuata ile sheria wanaoitaka wao. Sio ushanielewa? Kodi 4 ikaenda 1 au 1 ikaenda 4. Umeona yeye anasema ni nzuri eh. Akaja hapa kodi 1 ikaenda 4. Hizi zote ukiziangalia kwa makini zina hicho kitu. Kwa hiyo utapata muda wa kufuatilia mwenyewe mfano. Lakini consecutive huko nishazieleza sana. Akasema it is allowed when they are in different positions of the same chord. Sikiliza, inaruhusiwa wakati ziko kwenye nafasi tofauti za kodi moja. This is because a change of chord to another is more gravitative than a change on the same chord. Kodi, ukiwa kwenye kodi moja ukawa unazibadilisha badilisha, sidhani kama hata ina sound kwamba inaonekana, yani sauti kwa wanaosikiliza haina effect sana. Kimfano, kodi 1 akatoka hapa mi akaja do akaja so, ametengeneza fifth consecutive eh? Lakini sasa angalia ilivyo. Hii inaruhusiwa. Nadhani hata kunyisha kuonesha. Kodi 4 kodi 4 akatoka hapa kwenye la akaenda kwenye fa, huku do akaenda kwenye fa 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 8 octave. Ukiangalia mfano mwenyewe utauelewa zaidi. Hapo mfano unajieleza mwenyewe kimsingi. Lakini kwa kwenda haraka haraka, sehemu ya D, avoid any part moving from an octave to a unison or vice versa. Yaani usione part inaenda kwenye unison. Tuangalie kwenye mfano, maana maneno yanaweza kukuchanganya. Anachomaanisha kubwa ni hichi. Huko kwenye octave, alafu zile sauti huko do ya juu do ya juu, mnaenda fa wote. Sauti ya tatu anakuja hapa, sauti ya nne anakuja hapa, ni mbaya. Huko kwenye unison unatoka unatanuka, mmoja anaenda kule anatafuta do ya juu, mwingine do ya chini kama hapa. Ni kosa. Umeona zilivyo amezindicate kwenye mfano vizuri. Kwa hiyo maneno sometimes yanaweza kuchanganya, lakini mfano kwa uelewa. Kwa hiyo ukiwa unatunga avoid hicho kitu. Lakini sheria yetu ya mwisho inasema avoid overlapping of parts. This occurs when a part goes beyond, hata kwenye nani tusha discuss kwenye root hii kitu, comes below the previous pitch of the immediate adjacent part. Zile sauti zinazofuatana ndo adjacent, nishaeleza huko. In the next chord progression about the overshadowing and limiting the ability of progression for the part overlapped. Hii kitu ni mbaya. Huko hapa sauti ya pili inapanda mpaka inapita ya kwanza. Huko hapa sauti ya kwanza inaruka inakuja inapita ya pili inakuja huku chini. Ni mbaya. Watakuja kuniambia mbona nalikuwa nimelala ya Father Kaite ina overlapping. Ile tutakuja kuidiscuss, lakini ile ni sahihi. Sahihi kivipi nitakuja kuonesha. Overlapping of parts is unobjectionable when it occurs in the same chord. Sasa ndo hata kabla sija kuonesha kwenye ya Father Kaite inaruhusiwa, ukiangalia hapa hii inaruhusiwa, maana amekwambia ni unobjectionable. Inaruhusiwa kivipi? Kwa sababu ikiwa kwenye kodi moja vitu ni vile vile. Hapa hivi mtoto mbona hapa iko hivi, hapa hamna cha mbona hapa. Hapo ukiangalia hapa Kuna mi na so afu zimeenda la. Umeona? Hapa kuna so na do, lakini kuna movement imetengenezwa hapa. Huwezi hakikisha kwamba kodi ilikuwa ni ipi hapa. Kwa sababu hapa hatuna ile kodi center kodi mi hapa hatuna. Kwa hiyo ule uhakika kuambia ni kodi fulani sio rahisi. Lakini hapa hivi inaruhusiwa kwa sababu gani? Hii ni kodi moja na inaonekana mpaka huku chini. Na ukija ukiangalia huku hata mi ipo. Umeona anavyorukia. Hapo juu anakwambia ruhusiwa do na so nishakwambia ziundi kodi. Kinachounda kodi ni root na first inversion. Zile 50 achana nazo. Umeona? Hiyo tele nyimbo ya Father Kaeta hivi kuoverlap kwenye kodi moja the same kodi ni inaruhusiwa. Kwa hiyo nadhani tutaishia hapo, lakini kiuzuri ninachomaanisha pointi kubwa ndio hiyo hapo kwamba overlapping, kwa sababu unakuta mna overlap the same code have the same purpose and the effect of change realized in overlapping is for the same good end. Unakuta una overlap kwa sababu una kama hapa labda nataka kumaliza wimbo au nini, hutojua, lakini hizo zinaruhusiwa. Huku juu kidogo tulikopita kwenye mambo ya hizi consecutive, nadhani ukipata muda utazirudia mwenyewe taratibu taratibu kuangalia zilivyo hidden na ambazo sio hidden hivyo. Lakini mimi ninachokushauri ili uelewe zaidi, lazima utunge sana na urekebishe sana, ndio hii point utashika. Kabla tujaenda kwenye mfano tena, episode inayokuja tutakuja kuelezea sheria chache zilizobaki zinazohusisha nini hiyo nini first inversion. Kwa hiyo nikushukuru wewe uliokuwa unatufuatilia.